Wito na sitiari ya kupata lililofanyika.
Vizuri. Kisha tuangalie kweli kinzani. Kweli kinzani, unakumbuka tukizungumzia tanakuzi, tulisema tanakuzi tuliangalia maneno ambayo ni kinyume yanatumika. Sasa kweli kinzani ni mambo ambayo ni mawili yanapingana, lakini kwa kawaida unayaangalia unaona kuwa hayawezi yakawa ya ukweli. Hakuna vile unaambiwa mtu huyo alikuwa na afya, unaambiwa mtu huyo alikuwa na afya lakini alikuwa ni mgonjwa wa ukimwi, yuko karibu kufanya nini? Kufa. Unajua mambo hayo unaona si kama ukweli, si ndio? Kwa sababu mtu huyo ana ukimwi, ana ugonjwa wa ukimwi, yuko karibu kufa. Si unaambiwa hivyo? Lakini unaambiwa kuwa alikuwa mwenye afya. Haiwezi ikawa hivyo. Haiwezi akawa yuko anachungulia kaburi na wakati huo nini? Ana afya. Kwa hivyo ni maneno ambayo ukiangalia, ukiyasoma yanapingana mawili na ambayo unaweza kusema kwa kiasi fulani haiwezekani, lakini ukichunguza kwa undani unagundua kuwa inafanya nini? Yanawezekana. Na ukweli kinzani katika Bembea ni ukurasa 14. Haya yasiyotarajiwa yajapo tayari mtu ana kilema kikubwa japo mzima viungo vyote. Unaambiwa mtu ana kilema. Si kama mtu ana kilema kuna sehemu fulani hana katika viungo vyake, si ndio? Lakini unaambiwa pia hapo yeye ni mzima wa viungo vyote. Anakuwaje mzima na tayari ni kilema? Kwa kawaida mtu hawezi kuwa kilema na wakati huo akawa mzima viungo vyote. Kwa hivyo mbinu inatumiwa kudhihaki hali ya wanaume katika kazi za nyumbani. Yaani hapa unaambiwa wachana tasubi ya kiume, unaambiwa kuwa ndio wanasema kuna kilema kwa sababu mwanaume amekamilika na ni Yona, ni Beni, ni Luka, wamekamilika, wana familia, wana watoto. Lakini unaambiwa kuwa hata kama wao ni wanaume wamekamilika, kuna mahali fulani wana nini? Wana dosari. Kwa sababu wao wenyewe kuna vitu ambavyo hawafanyi nyumbani. Si tuliambiwa hata mtu ajui chumvi mahali iko na ni kwake. Hapo ina maana hiyo tu. Kweli kinzani huwa iletwe, labda iletwe kwenye dondoo ya sehemu hiyo peke yake, lakini huwa ni nadra sana kuletwa.